Ndugu wa mahabusu wa kesi za ugaidi waliopo katika magereza ya Ukonga, Segerea, Maweni, Kisonge, Morogoro, Mtwara, Tabora na Butimba. Leo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023, ndugu waandishi wa habari, sisi ni ndugu wa mahabusu wengi walioko gerezani kwa zaidi ya miaka 9. Ndugu zetu wanashikiliwa toka mwaka 2013 na wa chini ni wale wa mwaka 2017. Kwa hali hiyo, wapo waliokaa gerezani miaka 10 na wa chini ni miaka 6. Ndugu zetu wanashtakiwa na serikali kwa tuhuma mbalimbali za ugaidi. Sababu za kukaa gerezani kwa miaka yote hiyo ni upande wa serikali kutokuwa na ushahidi dhidi ya tuhuma zao. Kwa muda wote huo, serikali imekuwa ikidai inawashikilia ili kutatua ushahidi dhidi yao waupeleke mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, hawa ndugu zetu katika jamii wanapoishi ni watu wenye heshima zao, wana familia na shughuli zao zinazofahamika. Kuwepo kwao gerezani, mambo yote haya matatu wanayakosa. Wamepoteza heshima zao kwa kupewa tuhuma chafu za ugaidi, wakati mpaka sasa hakuna ushahidi wapi na upi ugaidi walioufanya. Familia zao kwa maana ya wake zao, watoto na wazazi na wengineo wamepoteza haki mbalimbali sambamba na familia kuparanyika. Shughuli zao pia zimekufa na wanafunzi wamepoteza haki ya kusoma. Ndugu waandishi, yote haya wanayakosa kwa sababu ya kunyimwa haki za msingi ambazo serikali ina wajibu wa kumtendea kila raia bila ya ubaguzi. Haki hizo ni pamoja na uhuru wa haki ya kujitetea mahakamani mara tu baada ya kukamatwa na kufikishwa mbele ya mamlaka hayo. Tunasema hivyo kwa sababu kwa kuzingatia haki, akili na ubinadamu, kinachotangulia huwa si kukamatwa mtu halafu lifuatwe kosa alilofanya, bali kinachotangulia huwa ni kosa alilofanya mtu ndipo anapokamatwa na kutuhumiwa kwa kosa hilo. Ndugu waandishi wa habari, ndugu zetu hawa ndani ya mikono ya serikali wanapata mateso makubwa ya namna mbalimbali. Kwa mfano, Mzee Suleimani Ulatule Simba ana umri wa miaka 96, anashikiliwa gerezani kwa miaka 8 sasa. Zaidi ya hilo, Mzee Ulatule anashikiliwa gerezani yeye na familia yake ya watu 6. Familia hiyo ni Saidi Ulatule Simba, Ali Ulatule Simba, Hamisi Ulatule Simba, Nasoro Abdallah Ulatule, Rajab Ali Ulatule na Ramadhani Hamisi Ulatule. Mfano mwingine ni watoto watatu, Shaban Bakari Waziri, Saidi Ali Faki na Isa Athmani Kisinga. Watoto hawa, Shabani Bakari alikamatwa mwaka 2013, alikuwa na umri wa miaka 15. Saidi Ali Faki alikamatwa mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 17 na Isa Athman alikamatwa mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 17. Watu wa usalama walipowachukua hawa watoto majumbani mwao, walidai wanawachukua kama dhamana kwa madai kwamba walikusudia kuwakamata baba zao, lakini hawakupatikana. Kwa miaka yote hiyo 10, 7 na 6 wakiwa mikononi mwa serikali, watoto hawa wamenyimwa haki nyingi za msingi ikiwa ni pamoja na elimu. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama raia matumaini yetu ni kutendewa haki na serikali, lakini tunashangazwa kwa nini serikali inavunja haki za binadamu Tena bila ya kuona kwamba hilo ni tatizo. Kama kweli ndugu zetu wamefanya uhalifu, ni haki waelezwe uhalifu wao na wapewe haki ya kujitetea mahakamani, na hayo yafanyike ndani ya wakati ambao hauwaondolei haki zao za msingi. Ndugu waandishi wa habari, tumekuiteni ili kupitia kwenu tuweze kupaza sauti zetu zisikike kwa viongozi wetu wenye dhamana ya utawala, hasa mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunahisi endapo ataguswa na taarifa hii nzito ya baadhi ya raia kunyimwa haki za msingi zilizoainishwa ndani ya katiba ya taifa analoliongoza, atainuka na kuchukua hatua stahiki. Ndugu waandishi, sisi ambao ndugu zetu wapatao 117 wapo katika magereza ya Ukonga na Segerea jijini Dar es Salaam, pia tunawakilisha ndugu wa mahabusu wenye kesi kama hizi waliopo katika magereza ya Maweni Tanga mahabusu 23, Kisonge Arusha wapo mahabusu 23, Gereza Kuu Morogoro wapo mahabusu 21, na wale waliopo katika magereza ya Mtwara, Butimba, Mwanza na Tabora. Tumeamua kupaza sauti kupitia vyombo vya habari kwa sababu moja, Rais Samia Suluhu Hassan amepata kutamka kwamba katika serikali yake mtu hatakamatwa mpaka pale vyombo vya usalama vimepata ushahidi wa tuhuma dhidi yake. Mbili, amepata kutoa maelezo kuwa katika serikali yake raia waliowekwa magerezani kwa muda mrefu kwa haja ya upande wa serikali kutafuta ushahidi waachiwe huru. Tatu, tuliamini serikali kupitia vyombo vyake vya kusimamia haki kama mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, yani DPP, ndugu zetu wangetendewa haki. Tumekuwa tukienda katika mamlaka hiyo jijini Dar es Salaam na Dodoma mara kwa mara bila ya mafanikio. Kwa mara ya mwisho ofisi hiyo ilitupa majibu ya mdomo kuwa mpaka mwezi wa Julai mwaka 2022 ufumbuzi utapatikana, ima kwa serikali kupeleka ushahidi mahakamani au mashauri hayo kufutwa. Lakini mpaka leo ndugu zetu wameendelea kunyimwa haki na kuteswa magerezani. Yaani mpaka leo mwaka 2023. Tunakamilisha maelezo yetu kwa kuwaomba viongozi wetu tuliowapigia kura na kuwapa dhamana ya kutuongoza na kutendea haki, wasikilize sauti za raia wao, wawatendee haki ndugu zetu hao waliowekwa jela bila ya kuhukumiwa mahakamani kwa miaka 10 sasa.
Naomba kusema kukazia kidogo hapo, kama huyu mzee ambaye aliyokamatwa na yeye pamoja na familia yake na wote wako gerezani, ni nani anayewasaidia hata kuja kuangalia? Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie.
Rajabu ni mzazi wa Idrisa Juma Luziga. Kwa kweli swala hili limekuwa zito, hasa kwa huyu mzee ambaye aliyoshikiliwa akiwa na umri wa miaka 96 na watoto wake 6. Kwa kweli inatuumiza. Tumekuwa tukifuatilia muda mrefu. Tumeenda Dodoma kwa DPP, tumelia vilio vyetu DPP, tukaongea naye vizuri, tukamtajia kesi moja baada ya nyingine. Kuna zingine tulikuwa tukitaja anashtuka, ina maana huyu bado yuko gerezani? Tunamwambia ndio yuko gerezani mkuu. Unaona, anasema mbona mimi naangalia hapa kwa upeo wangu, au ngoja nipige simu. Anapiga simu kwa wenzake, anamwambia kweli wapo gerezani hawa watu. Tukienda mfano kesi hii ya Temeke ya Idrisa Juma na wenzake, hawa walitoka wawili wakabaki watatu. Unaona, katika hawa watatu waliobaki hawapelekwi mahakamani na wala popote hawajulikani. Tumeenda Dodoma, tumeongelea kesi hii hapo. Huyu DPP akasema kwamba hii kesi jamani, mimi faili ililetwa hapa nikalisoma nikaona upelelezi haujakamilika, nikalirudisha.
Nendeni kwa mkurugenzi. Tumeenda kwa mkurugenzi. Kufika kwa mkurugenzi kumwambia, akasema hii kesi haipo kabisa kwa watoto wetu. Tunaomba rais atusikilize kilio chetu, mama tumechoka, tumejitwisha michicha kuhudumia watoto magerezani. Tumeenda watu tunafanya biashara mpaka sasa hivi kila mtu hapa ukimwangalia ana pressure, ana sukari kwa sababu ya mawazo. Kina
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.